Tukifululiza hadi Kirinyaga ni kwamba wamiliki wa baa katika kaunti ya Kirinyaga hii leo wanakutana na wanachama wa kamati ya kaunti inayojumuisha taasisi zote husika katika uidhinishaji wa biashara na uuzaji vileo, kufanyiwa ukaguzi na tathmini kabla ya wanaostahili kupewa vyeti na leseni za kuendelea na biashara zao. Wenye baa wote wametakiwa kufika kwenye baa zao katika mpango huo wa siku 3 utakaobatilishwa au kuhalalishwa leseni za wafanyabiashara upya kuambatana na amri ya Gavana Anne Waiguru ya kufunga baa zote tangu Jumamosi. Jumla ya watu 35 wakiwemo maafisa wa polisi wamekamatwa hadi sasa kwenye msako wa kupambana na biashara haramu ya vileo katika kaunti ya Kirinyaga. Wakati huo huo, polisi walifichua shilingi milioni 1 katika shimo la nyumba ya muuzaji mmoja wa pombe haramu katika kijiji cha Ngomongo. Mpango huo umetolewa baada ya watu 17 kuangamia kwa kubugia pombe yenye sumu eneo la Mwea.
The sale of this liquor. Yes. Nine.
Yeah.
For owners who fail to show up for the exercise will be deemed to have exited from the liquor selling business.
Our officers are out and they want to ensure full compliance of the declaration that all bars and liquor outlets be closed. And that is because of fear that there could still be some presence of the poisonous liquor within the county or within this county. So for this purpose of the safety of our people, we have said those bars should still remain closed.